Mwenyewe na akikukamata pia anaenda, kuna chumba cha mateso kipo, kama umepika kigoto, kuna chumba cha mateso ndugu yangu, ukifika pale ukikamatwa, hauna cha kwako, lazima uvunjike mkono au mguu. Ukifikishwa polisi, hakuna cha maelewano, hakuna cha tiba wala cha nini. Kingine, hao walinzi wa Wachina wanakufuata nje ya eneo lake, hauko kwenye hifadhi. Wakishakukamata, ukijitahidi kwamba wachenge, wanarusha kamba, ule mtumbi wao, ile boti inakuja kukugonga. Kwa kujihami kwako lazima ujitupe kwenye maji. Tukio la juzi tumeokoa mwenzetu, alikuwa amenaswa na nyavu, akataka kwenda, tukaenda kumuokoa. Wanasema walinzi hatuna shida, hata kama tuue, wanaongezwa mshahara. Wamepewa jukumu hilo, wakishaua wanaongezwa mshahara na Mchina. Maana yake ni nini? Sisi wananchi tunapata shida mheshimiwa, tunaumia, tunalia. Tutaenda wapi? Tuna familia, tuna wazazi pia wamezeeka, tutaomba sisi tufanyeje? Mama yetu analia, tunamlisha kupitia hili ziwa. Mungu hatubariki, atupatia chanzo chetu. Kama umefika wapi Kakola, kuna migodi na sisi huu ni mgodi wetu jamani. Tunaomba mheshimiwa utusaidie kwa hili changamoto inatuumiza, tunaumia.
Inarudi nyuma kabisa. Mwezi wa 12 tarehe 15 ilitokea tukio hapa kwa mdogo wangu anaitwa Emmanuel Bugoe, ambao walimpiga hapa watu wenyewe wafanyakazi wakamchina wakamuua. Tumemtafuta huyo vijana wangu, tumekuja kumpata, yaani ameumia kweli. Na sisi kazi yetu jamani ni ya majini humo humo, hatujasoma, tulisoma lakini shule tukaiacha. Ameagiza wafanyakazi wake, wakishafika tu pale ushakukamata, yaani utapigwa mno kama unapiga ng'ombe, lakini tukasema kwamba haya, lakini mpaka leo sasa, naomba jamani mtusaidie na sisi. Pia tumezika mwenzetu hapa tena, bado tena kuna mzee mmoja Kapale anaitwa Filipo Madagope. Yeye huyo Filipo na yeye ilitokea fisi nyumbani kwake hapo, ikakimbia kwa Mchina mule. Kukimbia mule kwa Mchina, yule mzee alikuwa amefunga na ndizi kondoo zake, akasema je, sijui fisi nifanyeje, nimfukuze. Kumfukuza kule, akakutana na walinzi wa kwa Mchina, wakampiga kweli kweli, wakawa wanampiga mafimbo ya nani haya, kuna fimbo zimeshatengenezwa za manisumari hivi, wakampiga sana. Mwisho mzee na yeye paka amefariki, na yeye tumemzika. Ni kero za Mchina tu. Tunaomba jamani mtusaidie.
Na tukauliza, je, Mchina hii nani kiwanda chako utavuna nani, utavuna samaki kutumia nini? Akasema nitachimba mabwawa. Baada ya kuchimba mabwawa, samaki nitazalishia kwenye mabwawa. Je, maji utatoa wapi? Maji nitavuna kutoka ziwa Victoria. Na katika Victoria, ziwa Victoria aliomba kwa hatua 100. Yaani 100 sasa hivi ukiona hata wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya amepitiliza kiasi hadi mpaka maeneo ambayo hajayanunua, amegota hadi mpaka kwenye maeneo ambamo wanajipatia wananchi kujipatia samaki, yani akienda kuloa au kutafuta au kuchota maji, yani bikoni za kwake sasa hivi zimegota na sehemu ambayo hajanunua.
Anasema kwamba yeye madhumuni yake kuja kuwekeza hapo ni kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tunafaidika na uwekezaji wake na jamii kwa ujumla inafaidika, na yeye afaidike na kile anachokuja kuwekeza hapo. Lakini kama kunatokea hujuma za aina yoyote, manake yeye anakwamishwa, katika yeye hawezi kufaidika, na kama taifa na jamii kwa ujumla yote haiwezi kufaidika chochote na uwekezaji anaofanya hapo. Anasema kwamba hii tabia ya kuja kufanya uhalifu, kukata neti zake hapo, imekuwa kwamba hata viongozi wengi wa vijiji wamekuwa kama vile wanasapoti wale wahalifu kwa njia moja au nyingine, badala ya kusimama na kuzuia au kukemea hiyo tabia ya uhalifu.
很多那些小偷到我们这边来偷东西，是吧？他们偷我们东西，让我们损失很大，让我们破产，让我们着了，对你们这边地方也没什么好处。你说。
Anasema watu wengi wanapokuja kufanya uhalifu hapo wanakuja wanaiba, wanafanyaje. Anasema hakuna faida yoyote kama jamii inayofaidika na uhalifu unaotokea hapo, wala kama nchi haiwezi kufaidika na uhalifu yeye anayefanyiwa. Kwa hiyo anategemea viongozi wote kuanzia viongozi wa vijiji, watendaji wote kwa ujumla watasimama kukemea huo uhalifu
Kwa watu sawa? Yes. Ndio. Tumeelewana? Ndio. Samia oye! Oye! Samia safi. Safi. Uwekezaji oye! Haya.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.